Yeah, bwana, kama kawaida tupo na challenge zetu za mtaani na hapa tupo na madada wazuri warembo. Dada mambo? Mzima. Najishaua. Dada mambo?
Poa.
Mzima. Hiyo sauti yako naigiza udugu. Mbona unanibia? Eh? Wewe vipi, umeshapiga kura?
Bado.
Kwa nini? Na tumeambiwa mwaka muda huu umebakia lisali moja tu la sanduku ya kupiga kura ya fungwa. Vipi wewe unaenda muda gani?
Hebu kwanza subiri niongee nao.
Ongea na mimi kwanza, njoo hapa. Njoo kwanza hapa.
Huyu ataondoka bana.
Aondoki. Eti wewe kwa nini hujaenda umeenda? Kweli? Na imani kabisa hujafanya makosa.
Sana.
Sawa, hebu tuambie nani anayestahili kuja nyumbani kwako bila kukupa taarifa? Yaani katika maisha yako wewe anayestahili kuja nyumbani kwako bila kukupa taarifa ni nani?
Mama yangu.
Mama yako mzazi. Kwa nini mama?
Shukrani zao.
Kwa sababu amekuzaa. Sababu nyingine?
Nampenda sana.
Kweli. Bibi boyfriend wako akija nyumbani kwako kupigia simu?
Sana.
Kwa nini yani? Kwa sababu boyfriend wako inawezekana ndio analipa kodi na kufanya kila kitu.
Wako wengi.
Eh?
Wako wengi.
Kweli? Unaonekana tu ndugu. Unogi. Sawa, mimi nataka nikufanyie challenge hapa. Hebu tuambie kirefu cha CCM. CCM kifupi kirefu chake.
Sijui.
Hujui?
Hata moja, hata moja.
Kabisa. Mimi nataka nikupe zawadi, hebu tuambie kirefu chake.
Sijui, yani sijui.
Kweli?
Sijui.
Kirefu cha CCM.
Sijui. Hata mmoja.
Kabisa. Kwa nini hujui? Kwa nini wewe hauna chama chochote?
Sina chama changu kuuza ubwabwa.
Sasa ulivyoenda kupiga kura huko umeenda tu kuangalia picha kwamba kwa rais unayemtaka, lakini hauna chama chochote. Kweli? Kabisa.
Naingia ndio huyo wangu.
Wewe umeshawahi kulia kwa ajili ya mapenzi? Yaani kwamba mapenzi tu yakakuuliza, yani mpenzi wako labda akakuchiti au kitu chochote umekiona cha ajabu kwenye simu yake, labda kuna vitu vyote vya ajabu amekufanyia.
Sijawahi. Sijawahi kwa sababu wako wengi.
Wako wengi? Unaona wapenzi wangapi kwa haraka haraka?
6.
6. Hao watu wa nini? Au ndo mmoja na kwa bodaboda, wa pili muuza bucha, watatu muuza genge. Sawa, mimi kuna swali moja hapa. Nimejaribu kuuliza lakini sijapata jibu mpaka dakika hii.
Basi nipe 500 nimejisi niondoke.
Nitakupa usijali. Hilo swali sijapata jibu mpaka dakika hii. Wewe ikatokea, au sio bwana? Umeungwa katika grupu la watu walioathirika. Alafu wewe ni mzima, huna tatizo lolote. Yaani unajikuta tu zile mada zao zinazoendelea katika grupu ni watu walioathirika wote. Wewe utatuma message gani ya ajabu ili yule aliyekuunga akutoe katika ile grupu?
Sasa message yote.
Utafanyaje?
Sitaka.
Kaka, hebu kaa vizuri basi. Mbona kaka kama una kizazi?
Njaa inaniuma.
Kaa vizuri kama una kizazi bwana, shoga yangu jamani.
Njaa inaniuma bwana.
Jana ujala.
Sijali.
Sogea huku basi Malaima. Malaima wa moto. Hebu tuambie utatuma message ya?
Watumie message yote.
Yote. Wewe shangazi njoo huku. Shangazi tutakusubiria.
Mimi njaa inaniuma ile niondoke.
Njana kuma. Basi sawa. Kwa hiyo nikupe rejeo na kufanya nini?
Naenda kununua juisi sasa hivi ni.
Sasa mimi yenyewe na ule mfukoni tu sasa.
Bwana bwana.
Na mimi hela sina. Wewe nikupe rejeo mimi rafiki yangu nitaishije?
Bwana bana atakuja 500 nyingine.
Mwambie hapo hapa.
Avani nyingine 500 yani je.
Sina mimi lolote hapa.
Wewe acha ubaili mwanaume mzima kitambiko na ukosea.
Eh? Unasemaje Makimbo? Dada mambo? Mzima. Umepiga kula? Eh? Kwa hiyo umeshamaliza kila kitu. Basi sawa, haina noma.
Hamna mnani.
Bwana. Oya, kwaje nao? Kama kawa. Ile ile. Dada vipi?
Fresh ama?
Uko poa? Wewe unaitwa nani ndugu?
Fresh. Inaitwa KB Smart.
KB Smart.
Naam.
Ni msanii wewe?
Yeah.
Wa Bongo Flava au Singeli?
Mixer.
Hebu tupe laza kidogo. Sasa ushapiga kura mwanangu.
Kula bado sijapiga kwa sababu muda bado unaruhusu.
Sasa wamesema nibaki lisali moja.
Na wao hilo haina shida.
Unawahi au sio? Unataka kumwambia nini mwanamke ambaye yupo nyumbani ametulia zake afu hana habari ya kutoka kwenda kupiga kura, unataka kumwambia
Kwa sababu nchi yetu ni ya demokrasia, au sio?
nini?
Kwa hiyo kuna ulazima, kuna haki ya kila mwananchi kupiga kura. Kwa hiyo wana haki ya kuchagua.
Sawa sawa.
Wanatakiwa watoke majumbani waje kupiga kura.
Sawa, mimi nataka nikufanyie challenge si swali hili. Hivi ikatokea katika kukaa zao ukakuta umeungwa katika grupu ambalo la watu walioathirika. Yaani na wewe uko fresh kabisa, ila tu unakuta upo kwenye grupu ambao message zao ni watu ambao wameathirika, au uko fresh. Utawatumia message gani ili wakurimove kwa haraka sana? Yaani message ambayo unaona hii nikiwatumia lazima watanitoa kwa haraka. Message yao utawatumia.
Hiyo kweli challenge. Sasa mimi nitawaambia tu wanitoe. Hii akisema nitoeni kwa message yote ya kutuma ujumbe mzito nitakuwa siwezi. Nitawaambia tu wanitoe. Kama ulivyoniambia kwamba nitatumia message ili waweze kunitoa haraka, nitawaambia tu nitoeni haraka.
Wewe haraka.
Haraka nitoeni yani.
Eti brother hapo unasemaje?
Ndio hivyo hivyo. Ndio hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.